Kinachoendelea hapa, ameamua kufanya bibi mama yake Wema.
Mm.
Alisema ni lazima tufanye dua, lazima tufanye hakika, na mimi akanielezea, nikaona sio mbaya kwa sababu Mungu ni mmoja na dua ni kwa ajili ya kumwombea Oli na kumlinda.
Mhm.
Unanielewa eh? Akanielezea, nikaona nina maana nzuri, kwa hiyo nikaona hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ndo ile leo sio 40.
Okay.
Ya 40 tutatangaza au tutaelezea kama itakuendelea kuwepo, maana tutatoa tarehe.
Mhm.
Kwa kama itaendelea vile vile tutasema, kama tutaahirisha tutasema, lakini hii ni inaitwa hakika.
Okay.
Yeah.
Kuna taarifa ambayo aliposti Maimartha akasema kuna shughuli ya Oli itafanyika Superdome Masaki. Ni ya kweli?
Sasa hili naomba tutazungumza mimi nikiwa pamoja na mama mtoto.
Chimama.
Leo naomba niongelee hakika kwanza.
Okay.
Hiyo nitazungumza tukiwa wote wawili tutalizungumza.
Okay.
Yeah.
Nimemwona mdogo wako hapa na yeye ameshiriki kwenye jambo hili. Naamini kwa Wachaga pia mna mila zenu, mna desturi zenu. Oli sherehe yake ya Uchagani pia inakuja au hiyo itaenda kwa siri sana?
Kiuchagani lazima na lazima pia abatizwe. Kwa mimi pia ni dini yangu, mimi ni Mkristo.
Mhm.
Na Oli ni jina la Kikristo pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema Mungu ni mmoja.
Mhm.
Hakuna haja ya kubagua dini, hakuna haja ya kuchagua dini.
Mhm.
Kama bibi yake ni Muislamu na babu yake alikuwa ni Mkristo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sio mbaya kwa sababu kitu vyote ni kumlinda mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo leo amefanyiwa hakika, amefanya dua, tumemwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumlinda.
Mhm.
Akimaliza baada labda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu atabatizwa.
Sawa.
Tutaenda Uchagani, tutaenda Moshi.
Mashallah.
Naelewa mila za kwetu. Wachaga lazima ubatizwe, bia zinyweke nyingi sana, mbuzi za kutosha, ng'ombe.
Mhm.
Tunachinjaga hadi ng'ombe, sungura, mbege, mbira, vyote.
Watu wanywe mbege.
Kwa hivyo tumeanzia kwanza nyumbani hapa, alafu tumalizia Uchagani.
Mhm. Safi.
Okay, Baba Oli, nini maana neno Oli?
Neno Oli maana yake ni shujaa, faraja, mpambanaji. Na ni jina ambalo alilitafuta mama yake na alilipenda. Mimi nilitoa jina lingine lakini hakulipenda. Kwa hiyo yeye akapata nafasi ya kutoa jina, wote tukalipenda. Kwa hiyo nishasahau, ilikuwa la kiume, si nita jina la babu yangu.
Wewe ulitoa jina gani Ozi? Okay.
Lakini bibi yake naye anamuita mtoto kibabu.
Kibabu. Okay.
Anasema akimwona anamuona mume wake. Babu. Kwa hiyo ana majina mengi lakini jina linalotambulika tunamtambua kwa Baby Oli.
Okay.
Yeah.
Na Whozu, tulitarajia tutamuona Baby Lola hapa kwa sababu ni hakika ya mdogo wake.
Yeah.
Au kuna sherehe maalum ambayo Lola atakuwepo?
Alola atakuja na atakiwa awepo, lakini nadhani yuko kwao.
Mm. Wamesafiri.
Nilimuulizia lakini niliambiwa hayupo. Amesafiri, ameenda kwa bibi yake Moshi. Lakini akirudi hata Wema pia aliniambia kuna ulazima pia wa Lola kuja kumuona
Na
Lakini washakutana.
mdogo wake. Chimama alikuwa anampenda sana na Lola.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliulizia akasema mimi amejaje muone mdogo kaka yake bwana. Nikamwambia okay, nitamtafuta au labda weekend au, lakini ndio hivyo nimeambiwa hayupo.
Oh yeah, that's nice.
Whozu kuna najua una wa kwanza mtoto ni Lola. Na maana alivyozaliwa kulikuwa na feeling ambazo unazo wewe mwenyewe kama baba. Sasa hivi amezaliwa Baby Oli. Kwa upande wako kuna feelings zikoje?
Mimi na feel blessed. Yaani ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ameamua wakati huu uwe wakati sahihi. Sina la kusema wala sina la kujigamba. Mimi nachoamini ni Mwenyezi Mungu amefanya maamuzi. Kwa hiyo Mungu atukuzwe na watu waamini kwamba mfano huu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo kwenye kila jambo, sio jambo tu la kumtafuta mtoto au kwenye jambo la kupata mimba, lakini kwenye kila chochote kile tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusichoke kuomba, tusikate tamaa. Mitihani iko mingi, tunapitia mitihani kwenye biashara, kwenye familia zetu, kwenye muziki, kwenye kazi zetu la kila siku, lakini kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kutanguliza dua, hakika Mungu atakujibu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu mimi ulikuwa ni wakati sahihi, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na amempa furaha sana Mama Oli. She's so happy kwa kweli, na anamlea mtoto vizuri, anampenda mtoto wake, anampenda mtoto wangu, mtoto wake na mtoto wangu.
Mhm.
Kwa hiyo ni Mungu tu ameamua. Kwa sisi tu huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye mitandao baada ya kuona kwamba Wema amepata mtoto, wengi walikuwa wanarusha maswali kupitia wewe.
Alafu muite Mama Oli, sio Wema tena.
Mama Oli, Mama Oli.
Unajua yule ni ndugu yako tena sana sana.
Mama Oli. Wengi walianza kuanza sasa kuleta maoni, ushauri kwamba sasa hivi tayari nimeshapata mtoto. Vipi kuhusiana na ndoa?
Ndo kama nilivyosema, kila kitu kinakuja kwa wakati maalum. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hivi hivi Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba sasa hivi ni wakati wa sisi kupata mtoto na tumepata mtoto. Kwa hiyo huenda kesho na kesho kutwa au kikukucha bana, huu ni wakati wa WHOZU kumuoa Mama Oli. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu eti mtu fulani anaoa ameoa na wewe ukimbilie kuoa. Lazima mtu uangalie uko kwenye position gani, mkubaliane wote. Mfanye maamuzi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi pia katika hilo swala la ndoa lipo kwenye mipango yangu, lakini namtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu. Atakapoamua yeye, sawa, mimi nitafanya.
Baba Oli, kipindi ambacho Mama Oli ametoka kujifungua, kulikuwa na maneno mengi mtandaoni, wengi wanamsifia, wengine wanamponda, wengine wanambul, mpaka yeye mwenyewe akafikia hatua akasema najipa likizo kidogo kwenye mitandao ya kijamii na focus na Baby Oli. Kwa kipindi kile ambacho maneno yalikuwa yanaendelea mtandaoni, wengine wanaamini, wengine hawaamini, wanasema hivi, kitu gani kikubwa ambacho Mama Oli alikuwa anakizungumza?
Nadhani yeye alikuwa hana muda wa mitandao. Lakini pia kitu kishaitwa mtandao. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kuongelewa vizuri, kuna kuongelewa vibaya. Kwa hiyo ukiwa mtu maarufu lazima ujue kuaccept namna kuface hivyo vitu. Kuna wengine wamenitukana, kuna wengine wamemtukana, kuna wengine hawaamini, kuna wengine wanaamini, yote ni sawa. Lakini kama Mwenyezi Mungu yeye aliweza kuniamini na kutupa sisi mtoto tunaye mkononi na ametujalia afya njema, mimi sina shida. Kama wataendelea kumsema vibaya, mimi nitaendelea kumwombea kwa Mungu. Na kama wataendelea kunitukana mimi nitaendelea kusali kila siku. Huenda nitapata na wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo mtandao mimi huwa nauacha kama ulivyo. Yeyote atakayenitukana, Mwenyezi Mungu ambariki. Yeyote atakayenisifia, Mwenyezi Mungu pia ambariki. Kwa hata yeye Mama Oli amejifunza kwa namna hiyo kwamba mtandao haumsumbui. Mtandao haumsumbui kabisa. Yeye sasa hivi focus yake ipo kwa ajili ya mtoto wake, na ni mara nyingi sana mara chache anapata time ya kuingia kwenye mtandao. Kuna siku alikasirika kidogo, hata aposti video ambayo iko
Leba. Oh.
anayo. Nikamwambia usifanye hivyo, haina haja.
That's bad.
Ya, nikamwambia haina haja kuonyesha unavyo, haina haja. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu, wewe deal na Mungu, wewe deal na mtoto wako. Basi akanisikiliza mpaka leo ana amani, ana furaha. Kwa hiyo wanadamu ndio hivyo, wameumbwa kwa ajili ya kusema vibaya, kusemana, kupondana, kusifiana. Vyote tunakubali, tuna accept, tunashukuru tu. Yeah.
Nafikiri Baby Oli ndo mtoto pekee Tanzania ambaye amezaliwa na baraka zake zimekuwa wazi. Amepata ubalozi akiwa mdogo kabisa, hata siku 40 hajafikisha.
Yes.
Lakini pia watu wengi sana walienda kumuona Wema hospitali. Mlitarajia hili kwamba tukitangaza itakuwa upendo mkubwa wa namna ile?
Kwa kweli niseme hata tulipotangaza 40 ambayo tunataka tuifanye mwezi wa 7, mwezi huu tarehe 23, idadi ya watu imekuwa ni kubwa sana. Yaani mpaka sisi wenyewe inatupa stress kidogo. Either labda tusogeze mbele kwa ajili ya kujipanga vizuri ili kila mtu aweze kumuona mtoto. Kwa hiyo ndio maana nakwambia nitadiscuss na mama mtoto, tutaangalia kwa sababu yeye pia ukiangalia kana timu Wema kama 200.
Yeah, yeah, sure.
Ya, na sisi kwa tunajaribu kuface watu kama 500 tu.